Tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena ambayo ametupa ya kuweza kusimama mbele zake na kumwomba, lakini zaidi pia kumshukuru na kusema yale yote ambayo tungehitaji kuyasema, hasa wakati tutakapokuwa tunazungumza naye akiwa mbele yetu kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Basi leo ningependa tujifunze au somo letu la leo, kwa wale ambao tunaandika, ninaomba tuandike kichwa cha habari kinachosema madhara ya viapo na matamko kwenye familia. Madhara ya viapo na matamko kwenye familia. Viapo na matamko kwenye familia. Kwa wale ambao ni watumishi wa serikali, kuna kitu kinaitwa miiko ya kazi. Rais hawezi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kiapo. Mbunge hawezi kuwa mbunge wa jimbo fulani bila kiapo. Mkuu wa mkoa hawezi kuwa mkuu wa mkoa sehemu fulani bila kiapo. Mwanasheria mkuu wa serikali hawezi kuwa kwenye hiyo nafasi bila kiapo. Kwa hiyo viapo ni vitu ambavyo vimezoeleka na ni vitu ambavyo tunaviona. Lakini pia padre hawezi kuwa padre wa kanisa Katoliki bila viapo, ana viapo vya useja. Mtawa kadhalika hawezi kuwa mtawa bila viapo vya nadhiri. Mwanandoa, ili ithibitike kwamba hii ni ndoa na apewe cheti, anaapa. Kumbe hivi viapo ni kitu ambacho kiko kwenye maisha, na kiapo ni makubaliano. Kwa mfano, rais wa nchi anaweza akasaini mkataba kwa niaba ya wananchi wake. Mkurugenzi wa kampuni anaweza akasaini mkataba kwa niaba pengine ya wale ambao wako chini yake. Sasa inategemeana anaapa wapi. Na tunaona kiongozi wa Kiislamu anapokuwa anaapa anatumia Qur'an. Mkristo anatumia Biblia takatifu akiwa ameishikilia na anataja jina lake kabisa. Nitakuwa mwaminifu, na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu, nitailinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitafanyaje hivyo. Sasa leo mimi nataka tujifunze kwenye ngazi ya familia viapo vina au matamko. Viapo hivi vikiapwa kwa maana nzuri vinaleta matokeo mazuri, lakini vikiapwa kwa maana mbaya vinaleta maana mbaya. Wiki chache zilizopita nilikutana na dada mmoja anasema ameolewa kwenye familia, ndo alikuwa ametoka kumzika mume wake kama miezi miwili imepita.
Akaniambia kwenye hii familia sijui nini kinachozunguka. Kamuuliza kwa nini? Wanawake wote au tulioolewa kwenye hii familia tumefiwa na waume zetu. Akaniambia mimi unavyoniona hapa, ndoa nimeifurahia mwaka mmoja na miezi 4. Alafu mume wangu nimemzika miezi 2 iliyopita. Nimeuliza kwenye hii familia ambayo nimeolewa, hakuna mwanamke aliyedumu na mwanaume wake wa ndoa zaidi ya miaka 5. Kwao kufunga ndoa sio shida, lakini shida iko kwenye kuishi muda mrefu kwenye ile ndoa. Nikamwambia mko mmefikia wangapi? Akasema nikihesabu ambao nimekuta wameolewa nilivyouliza kwenye huu ukoo ni zaidi ya wanawake 6 ambao mimi wamenitangulia. Lakini mpaka sasa hivi hakuna anayeishi na mwanaume, wote ni wajane. Na badi inafu ni kwamba wanakuwa wajane kwenye umri mdogo sana. Umefunga ndoa mwaka mmoja, umeenda sana miaka 2. Baada ya hapo unamzika mwanaume. Nimeona hichi kitu sio cha kawaida. Kwa hiyo nimejikuta napata mashaka na shida ya kuelewa kwamba tatizo liko wapi. Sasa kilichotokea baada ya kuwa tumezungumza naye, nikamwambia sawa, unachosema mimi siwezi kujua kwenye hiyo familia ambayo umeolewa kwamba nini kinazunguka. Nikazungumza na mama mkwe wake, akasema huu ukoo, ili uishi na mwanamke kwa muda mrefu sana usifunge ndoa, lakini ukifunga ndoa hautakuwa na uhakika wa kuishi na mwanamke hata miaka 5. Nikamwambia hicho unachoniambia wanakijua? Sema ndio. Kamuuliza, je, mabinti wanaolewa kwenye familia wanaambiwa? Akasema sasa unakuta binti amekuja na condition zake kwamba mimi nataka ndoa ili niwe na uhakika kabisa kwamba nimeolewa na na haki zangu. Na wengine unakuta ni Wakristo ndio wanataka waendelee kupokea masakramenti. Kwa hiyo mwingine pia anakuwa na pressure, pengine umri umeenda hajaolewa. Sasa anapotokea mtu kama huyo anaona nikimpoteza huyu atatokea lini tena na umri huu unaenda. Kwa hiyo ana force tu, anajua kabisa kwamba pengine nikishakaa kule nitatengeneza au nitamuomba Mungu hili jambo lisinikute mimi na mume wangu. Sasa baada ya kumuuliza huyu mama mkwe, nikamwambia sasa hebu niambie ilitokea tokeaje mpaka wanaofunga ndoa hawaishi na waume zao, lakini wasiofunga ndoa wanaishi na waume zao? Akaishia tu kuniambia ama kunijibu kwamba hizo ni taratibu za mila. Okay, mimi nikaelewa kwamba hivi ni viapo. Sasa ninataka tujifunze kiapo, namna ambavyo kiapo kinaweza kikaleta madhara kwenye familia au kikaleta neema kwenye familia. Kwa sababu tunapozungumza juu ya viapo vinavyoleta madhara, inaweza ikaleta madhara hasi au chanya. Kwa mfano kama madhara ya baraka ni sawa, lakini pia yapo madhara ya laana ni sawa. Sasa naomba tufungue kitabu cha Yoshua.
Kitabu cha Yoshua sura ya 6 ile aya ya 26. Yoshua sura ya 6 aya ya 26 mpaka 27. Alafu baada ya hapo utafungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 6 aya ya 34. Wafalme wa Kwanza sura ya 6 aya ya 34. Tuanze kusoma kitabu cha Yoshua ile sura ya 6 aya ya 26 na 27. Inasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo. Hebu sema kiapo. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Narudia kusoma. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Huyu ni Yoshua. Wote tunafahamu kwamba Yoshua ndo alibeba mkoba kutoka kwa Musa. Hawa wana wa Israeli wakiwa safarini kuelekea nchi ya ahadi, wanafika kwenye mji wa Yeriko ambao ulikuwa na ukuta. Tunajua kwamba ule ukuta ulikuwa ni ukuta ambao uliwazuia hao wana wa Israeli kuvuka baada ya kuwa wamefika kwenye yale malango ya mji wa Yeriko. Sasa Yoshua kwa kushirikiana na makuhani, Mungu anamwambia Yoshua, uzungukeni huo ukuta wa Yeriko mara 7 na kwa siku 7. Kwa Yoshua akawa anachukua makuhani na wana wa Israeli wanauzunguka ule ukuta wa Yeriko. Na siku ya 7 ule ukuta wa Yeriko ukaanguka. Na ulipoanguka wana wa Israeli wakapita. Lakini Yoshua aliyekuwa kiongozi wa msafara akasimama akasema hivi, atakayejenga tena huu ukuta wa Yeriko atafiwa na mtoto wake wa kwanza. Akiendelea kujenga atafiwa na mtoto wake wa mwisho. Nini kilitokea? Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza, hiyo sura ya 16 aya 34. Nasema hivi: katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Tumsifu Yesu Kristo. Vimepita vizazi na vizazi, akatokea mfalme mwingine. Imepita karibia miaka 700 baadaye, akatokea mfalme mwingine wa Yeriko, akataka kujenga ule ukuta wa Yeriko akiwa hajui kilichotokea. Inawezekana alikuwa na pressure kutoka kwa wananchi wa mji wa Yeriko kwamba tunataka fensi ujenge mji wetu wa Yeriko, lakini so far alikuwa hajui kwamba ule ukuta wa Yeriko ulipoanguka kuna neno lilitamkwa, na alikuwa hajui kwamba neno gani lililotamkwa. Sikiliza, Mungu ana record ya kila neno la mtu au kizazi. Na ni hivyo hivyo pia shetani naye ana record. Mungu ana rekodi ya baraka. Anaweza akabariki kizazi fulani kupitia baraka. Mnakumbuka wakati Mungu anamuita Musa kwenda kwa wana wa Israeli kule Misri, alitangulia kusema, nimekumbuka agano nililolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Yaani baada ya kuona kilio cha wana wa Israeli wanavyoteseka kule Misri, Mungu akakumbuka agano alilolifanya kati ya Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa nini? Kilikuwa ni kiapo kilichokuwa kwenye record. Kwa hiyo Mungu alipoangalia wana wa Israeli wanavyoteseka, akakumbuka kile kiapo chake alichokifanya kati yake na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Akamwambia Musa, sasa nenda uambie Farao, nimeyaona machozi ya wana wa Israeli, nikakumbuka kiapo, agano nililolifanya kati yangu mimi Mungu na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Sasa nakutuma, nenda kamwambie Farao awaachie wana wa Israeli waje kunitumikia. Nini? Hicho kiapo kilikuwa kwenye record. Sasa imepita miaka mingi sana baada ya Yoshua kupita kwenye ule mji wa Yeriko, na akatoa neno la laana kwamba yeyote atakayejaribu kuujenga huu ukuta tulioudondosha atafiwa na mtoto wake wa kwanza wa kiume, na akiendelea kujenga atafiwa na yule mtoto wake wa mwisho. Anainuka mfalme wa mji wa Yeriko, anajenga Yeriko akiwa hajui. Alipoanza tu kujenga akafiwa na mtoto wake wa kwanza. Alipoendelea akafiwa na mtoto wake wa mwisho, kama lile neno lilivyotamkwa na Yoshua mwana wa Nuni. Imepita almost miaka 700, lakini lile neno lilikuwa kwenye record. Ndio maana mnaofuatilia bunge kuna kitu huwa wanaita Hansard, kumbukumbu, kwamba hili neno niliwahi kulitamka, kafateni kumbukumbu mkaangalie bungeni, niliwahi kusema hivi na hivi na hivi. Rekodi iko bungeni. Kama mnabisha, twende kwa ushahidi. Nendeni bungeni, mtakuta kwamba mimi nikiwa mbunge pengine miaka 10 iliyopita niliwahi kupigania hili jambo na nikalizungumzia. Liko kwenye Hansard za kibunge, maana yake liko kwenye kumbukumbu za kibunge. Na kweli watu wakienda wanakuta kiapo au matamko ni kumbukumbu. Tunaposherehekea labda miaka 25 ya upadre au utawa, tunakumbuka miaka ambayo huyo padre au huyo mtawa alikula kiapo cha kuwa padre au mtawa. Tunaposherehekea miaka 25 ya ndoa, tunakumbuka kwamba hii siku ndo nilikula kiapo cha ndoa, kwamba siku hii nitaishi hivi hivi na hivi na hivi na mwenzangu. Kiapo. Sasa kwenye familia zetu kuna viapo. Na ndio maana unaweza ukajikuta mambo hayaendi, ukawa hauelewi kwamba shida iko wapi. Lakini inawezekana kuna mtu aliapa kwa niaba. Ndio maana niwaulize swali, mtu anapo labda biashara ya mtu inapoyumba, akapigana huku na huku akakosa pa kushika, lakini akatokea mshikaji akamwambia, biashara yako hii imeyumba sana, mimi kuna sehemu nilienda ile biashara yangu ikasimama, hebu njoo twende. Akamshawishi huyu mtu, wakaenda walipoenda. Kweli baada ya kwenda pengine wakaambiwa waleta sadaka. Nakumbuka sadaka ni kama kukubaliana, maana yake ni kiapo. Kaambia lete sadaka nikutengenezee biashara iwe nzuri. Sadaka gani? Wewe lete hata pesa tu. Unaenda unatafuta pesa kwa sababu uko kwenye shida, unampelekea huyo mtaalamu. Alafu pengine baada ya muda, au anaweza akakwambia sasa, ili biashara yako iende sawa, ngoja nikuchanje. Akakuchanja kidogo, akachukua damu yako. Damu inasimama kwa niaba ya nini? Agano. Basi wewe ukatoka pale, na baada ya kutoka pale mambo yako kweli yakaenda vizuri sana.
Labda ulikuwa unadaiwa ada ya watoto shuleni kwa sababu biashara ilikuwa haiendi vizuri, lakini umeenda huko ulikoenda, mambo yakarudi vizuri, ukapata pesa, na baada ya kupata pesa ukalipa ada ya watoto. Nyumbani inawezekana chakula kilikuwa hakitoshi vizuri, ukanunua chakula. Labda mwenzako ndio hivyo, ukamnunulia na mavazi, nguo, ukampa. Lakini we mwenyewe moyoni unajua kuna mahali ulienda ukaapa na ukatoa sadaka. Lakini hao wengine hawajui kwamba kuna mahali ulienda baada ya mambo kuwa sintofahamu. Lakini kumbuka huku ulikoenda umepata faida ya kumpatia mtoto ada, umemlipia ada na anaendelea na masomo, umelipa bili zingine na vitu gani hivyo, mambo yanaenda. Lakini faida umeipata wapi? Kuna mahali umeipata ile faida ulipoenda ukala kiapo. Umeingia kwenye record kwamba haya matunda ambayo watoto wako leo wanayafaidi, baba yao kuna kiapo aliapa. Sasa itakapotokea wewe umefika muda, pengine ulikuwa mwanafunzi au haupendi hizo mambo za baba au za mama, hivyo unataka mambo zako tu, unataka uchomoke, pengine upate ajira, lakini unashangaa ajira haupati. Kwa nini haupati ajira? Mfumo uliokuingiza au uliosababisha upate ada na mfumo unaotegemea ukupe ajira ni mifumo miwili tofauti. Kwa nini? Uliapizwa bila wewe kujua. Kwa sababu nilisimama pengine kwa niaba yako nikaapa. Kwa sababu inawezekana huyu mtu baada ya muda fulani pengine anaenda anatoa sadaka, anaenda anatoa vitu fulani anavyovijua. Nilikuwa Songea wiki mbili zimepita. Sasa nikiwa pale Songea, kuna mfanyabiashara mmoja alinifata. Yeye sio wa Songea, lakini aliambiwa na mwenzake kwamba bana, kuna mtu fulani yuko sehemu fulani, hebu nenda. Kwa hiyo akawa amekuja akaniambia, naomba niwe wazi kwako, yani haya mambo yamenichosha sana, natafuta namna ya kutoka lakini nashindwa. Akasema vipi? Akasema unavyoniona hivi na jamii inavyoniona ni vitu viwili tofauti. Akasema kivipi? Akasema watu wanaona na mafanikio sana, lakini haya mafanikio nayatesekea sana. Nikamwambia kivipi? Mbia bana, mimi kila ikifika usiku natandikwa viboko mpaka asubuhi. Na huo ndo utajiri wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Na niliambiwa siku ukiona hautandikwi viboko, huo utajiri hautauona tena. Sasa aniambia, mdogo wangu, hebu niambie. Hili mimi nimeamua tu kujitosa liwalo na liwe. Kaambia kivipi? Kwa sababu nilikubaliana kwamba siku nitakayoona pengine sichapwe viboko ndo siku utajiri wangu huo utakuwa umekoma. Sasa huu mwili wangu umechoka na unaona umri pia umeenda, natokaje huko? Ndo swali lake la msingi ambalo alikuwa analitaka, kwamba nachomokaje huko kwenye hivyo viapo hivyo. Sasa kiapo kwenye ulimwengu wa kiroho ni agano. Ni agano. Kwa Kwa mfano, anatokea mtu kwenye familia anaapa kwamba kwenye hii familia kila atakayekuwa anajenga nyumba kabla hajahamia anakufa. Na kweli inatokea. Tumeshuhudia baadhi ya watu amemaliza tu kujenga nyumba yake, ili anataka ahamie, anakata moto. Na anaweza akawa hajui, yeye kama yeye hajui kabisa, ni innocent, hajui. Lakini kuna kiapo. Ndio maana nimewambia rais ni mtu mmoja, lakini anaweza akaingia mkataba kwa niaba ya watu milioni 60. Mtu mmoja tu anatia saini kwa niaba ya watu milioni 60. Kwa hata kwenye familia anaweza akatokea mtu mmoja tu atakayetia saini ya kukiingiza hicho kizazi kwenye balaa au kwenye baraka. Na pengine hicho kizazi kinachokuja kikawa hakielewi. Moja ya nchi za Afrika Mashariki hapa, kuna nchi moja iliingia kwenye mkataba na mataifa na makampuni makubwa ya kimataifa, mkataba wa kuchimba pengine madini, ukaingia kwa miaka, mkataba wa miaka 99. Mtu anaingia, yeye rais anaingia madarakani pengine miaka 10 au 15, lakini anasaini kitu cha miaka 99. Joshua anatoa laana kwenye ukuta wa Yeriko. Ilipita miaka mingi sana hapo. Ilipita miaka mingi. Ilipita miaka mingi sana hapo bila watu kujua. Nakumbuka wakati Joshua anatamka hii laana, alikuwa na wana wa Israeli peke yao. Wale wakazi wa mji wa Yeriko hawakuwepo. Kwa hiyo walikuwa hawajui kwamba kuna neno limepita hapa likatamkwa likaacha madhara. Mama mmoja nikakutana naye akasema, William, kwa nini mabinti zangu hawaolewi? Nikamwambia, Sasa mimi najua mama. Nikarudi nyuma nikaanza kumdadisi. Nikamwambia, wewe uliolewa? Sema yeye niliolewa, ila niliteseka, niliacha ile ndoa kwa sababu nilikuwa nateseka mno. Mwisho wa siku nikasema, kama ndoa yenyewe ni hii, naomba na watoto wangu wasije wakaolewa ndoa za aina hii. Umepita kwenye kipindi fulani ambacho kimekushawishi kujitamkia neno gumu, ukajikuta tu unajitamkia neno gumu. Mfano, wengi tumezoea kutumia neno nina shida, nina matatizo, nina shida, nina matatizo. Wengi wetu tukipita kwenye hali fulani ambayo ni ngumu kidogo, tunajikuta tunajitamkia kwamba nina shida, ninateseka, ninafanya nini? Tusome kitabu cha Mithali sura ya 18 aya 21 inasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Na wao waupendao watakula matunda yake. Hajasema matunda ya aina gani. Kwa hiyo unaweza ukala matunda mabaya au ukala matunda mazuri. Mauti na uzima. Baraka inatamkwa kupitia kinywa. Laana inatamkwa kupitia kinywa. Afya inatamkwa kupitia kinywa. Ugonjwa unatamkwa kupitia kinywa. Wao waupendao watakula matunda yake. Matunda gani? Unaweza ukawa kwenye maisha yako unakula matunda yaliyooza. Kwa nini? Kila unachokitamka unakiozesha kwenye maisha yako. Kwa sababu unatamka shida.
Ni kama unayavuruga maisha yako. Lakini unapotamka baraka ni kama unayatengeneza maisha yako kuwa mazuri. Wao waupendao watakula matunda yake. Matunda ya aina gani? Ndio hivyo, yanaweza kuwa matunda mabaya au yanaweza kuwa ni matunda mazuri. Ndio maana wakati mwingine uchague kila neno unalolitamka kabla haujalitoa kwenye kinywa chako. Hakikisha kwanza unalitafakari hilo neno, litakuja na madhara gani kwenye maisha yako, kwa sababu hakuna neno linaloenda bure. Kila neno linakuja na matunda yake. Haijalishi hayo matunda yanakuwa ni mazuri au mabaya. Hili kuna rafiki yangu mmoja ni wa kike. Sasa huwa ananitania kila siku, anambia nitafutie huko bwana anioe. So huwa tunataniana taniana. Sasa siku moja akawa ananiambia habari za mwanaume mmoja waliowahi kuwa kwenye mahusiano naye. Akaniambia wakiwa kwenye mahusiano, siku moja huyo mwanaume alileta kitu kama msalaba na akawa ameweka na ua ndani yake. Akaambia, sikiliza, mimi sitakuja nioe mwanamke mwingine tofauti na wewe. Nakupa hili ua ambalo kuna msalaba ndani yake kama ishara ya kukuahidi kwamba haitatokea kwenye maisha yangu kuoa mwanamke mwingine tofauti na wewe. Wakaenda, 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 ikafika mahala wakaachana. Kwa hiyo yule kaka akawa na maisha yake na huyu akawa na maisha yake. Sasa huyu kaka mpaka sasa hivi ana watoto 14 na kila mtoto ana mama yake. Watoto 14 na kila mtoto ana mama yake. Lakini hapo katikati ilitokea akafunga ndoa huyo kaka, lakini ile ndoa ilivunjika. Alafu huyu dada yeye hajawahi kuolewa na hawajajua kwamba shida ni nini, lakini shida ni viapo walivyojiapia wao. Maana yake ni nini? Huyu kaka alijifungia mlango. Alafu sio tu yeye kujifungia mlango, it's like alimfungia na huyu dada mlango. Ni kama alimwambia hautakuja uolewe na mwanaume mwingine tofauti na mimi. Alafu imeshindikana. Kwa hiyo huyu anatafuta kila mahusiano anayoingia naye hayafiki mwisho. Waliapiana. Waliapiana. Mtu anakuja na zawadi pengine anakwambia iwe ishara ya hiki na hiki na hiki, sio okay. Lakini ishara ya nini inaashiria nini? Kwa hiyo kuna aina ya viapo vingine unaweza ukafikiri kwamba unatamka tu kawaida kwa sababu ya furaha. Mnakumbuka Herode alichokifanya? Alimwapia binti yake, akamwambia omba chochote unachotaka na mimi nitafanyaje? Binti aliomba nini? Kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na ili Herode atimize ahadi yake alifanya nini? Na alifanya lile bila kupenda, lakini kwa sababu alikuwa ameshaahidi, anajua kwamba ahadi ni nini? Ni deni, na ahadi ni kiapo. Binti akaenda akamuuliza mama yake, mbie mama, mfalme amesema niombe chochote atanipa. Mama yake akasema aha, sawa. Kuna mwamba mmoja anayefanyaga nisifurahie haya mahusiano, naye ni Yohana Mbatizaji. Nenda uombe kichwa chake.
Binti akarudi, baba, si umeahidi, umesema niombe chochote utanipa. Sasa mimi nataka kichwa cha Yohane Mbatizaji. Herode katika kujizungusha zungusha basi hapa na pale akabidi atoe oda, akasema sawa. Lakini hakupenda kabisa ahadi, kiapo. Kiapo. Kwa hiyo inawezekana kabisa tuna maviapo mengi mengi, kila mmoja kutokana na maisha yake na familia yake aliyotoka na vitu gani hivyo. Unajua tumetoka kwenye aina fulani ya familia ambayo ina baadhi ya watu, ina baadhi ya wazee, ina baadhi ya wabibi, ina baadhi ya vijana, ina baadhi ya mashangazi, ina baadhi ya mashemeji. Wao kila wakati wanatamka tu negative, maneno ambayo ni negative, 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 maneno hasi tu, maneno hasi. Wao kila muda wao tu ni kutamka laana tu, hautafika mbali, hautafika mbali, hautafika mbali, hautainuka, hautainuka. Yaani hayo maneno usio unayachukulia kikawaida. Yaani usiyachukulia kabisa kikawaida. You never know huyo anayelitamka ana nguvu gani rohoni, kwa sababu kuna maajenti wengine kabisa wanatoka kuzimu kabisa. Kuna neno akitamka na hilo neno linakuja na kuwa halisi. Ni kama wanatumwa kwamba nenda tu tamke hili neno ili akalisikie yeye mwenyewe. Kwani unafikiri mtu anaporoga biashara anairoga kwa mazingira gani? Kwa maneno. Kwa maneno. Sitataja ni parokia gani. Nilikuwepo majuzi kati hapa. Ile siku ya kwanza tumeanza semina, wataalamu wa lile eneo wakanibipu. Wakanibipu. Hamwezi amini. Nikiwa mimi nimepiga magoti hapa mbele, nilikuwa siwezi kunyanyua huu mkono wa kushoto. Nikasema hivi, mtaniweza kweli mbele ya Yesu Ekaristi? Lakini ndio hivyo, siwezi kunyanyua. Tukamaliza, okay, nikawa niko sawa. Kufika chumbani, ili sikio langu la mkono wa kulia likawa linauma sana, ni kama likataka kuziba fulani hivi. Mimi sikuwakopesha, nikamwambia sasa tutaona kati yenu na Yesu Ekaristi. Sasa Father kumbe na yeye yale mazingira anayajua, kwa sababu ni parokia ina umri mfupi, ina kama miaka 6, sijui 6, sijui 4, lakini wamepita mapadre zaidi ya 6. Anakaa wiki moja anahamishwa, kimoja anahamishwa, kimoja anahamishwa. Sasa nikasema sawa. Mimi huwa nasema adui naye mudu simwachii Mungu. Mungu namwachia yule adui nisiye mudu. Basi siku ya pili tukaanza maombi ya kutosha kweli. Nikamwambia ni kabla sijaondoka muhakikishe mnakuja kwa paroko kujisalimisha. Na mimi nilijua, na wakati naongea huwa najua kanuni za madhabahu, altare. Kwa hiyo nilikuwa nimesimama kule chini, nikaja nikasimama kama hapa niliposimama. Kwa nini? Watakapoanza mashambulizi yao, sio mimi niliyetamka, ni hii altari imefanya nini? Hey. Kwa hiyo wasije wakanifuata mimi kama mimi. Tumsifu Yesu Kristo.
Wakanikuta huko nimelala, wakaanza kuniga. Mwenyewe. Asubuhi wakamfuata padre. Tena watu wawili. Akamwambia, Father, usiku sijalala. Nini na nini na nini? Wakaeleza. Kumbe kuna siku huyo padre akiwepo hapo ndo amekuja usiku akiwa amelala. Yona kama lijitu fulani linamniga fulani hivi, akaamka akasali. Yule padre akasali. Baada ya kusali akasikia kama kitu kinaanguka kwenye bati, pup. Akawa ananiambia sasa, kikaanguka pup. Yeye akaendelea kusali. Baada ya kuendelea kusali akasikia tena kama kitu kimeanguka chini, pup. Akaendelea kusali. Baada ya kusikia kile kitu kimeanguka chini na umbwa zinabweka sana, akafungua mlango, hakuona mtu. Akarudi akaingia kulala. Sasa huyo muumini ndo akamwambia hata ile siku Father akakumbuka, aha. Sasa alichomwambia cha ajabu sana. Alichomwambia ni cha ajabu sana. Akamwambia mimi naweza nikaja kanisani nikakaa uchi. Yaani wakati wa ibada nikakaa uchi. Lakini ule wakati wa mageuzo huwa napoteza fahamu. Na siku zingine nakuja nakaa nikiona nakaribia kwenye mageuzo natoka. Maana najua naweza nikapatwa na jambo. Sema okay. Sasa ndo akawa amekuja sasa kwa Father. Mbie Father, mimi ameleta na mazagazaga yake na ni Mkristo na anapokea kila Jumapili. Angalia namna tunavyomkufuru Yesu Ekaristi. Akaleta mazagazaga yake. Kaambia kwa kweli haya mambo nayaacha. Akaja mwingine akakuta padre ametoka. Akaja kwangu. Sasa alikuwa amekuja bila appointment. Nikamwambia, hey, wewe unakujaje hivi? Frateri akaja akanigongea, kuna mtu anakuita. Nikamwambia, wewe atakujaje hivi hivi bila kuniambia anakuja? Mwambie muda umeisha. Anyway, baadaye roho nyingine ikasema, msikilize tu. Alikuwa amebeba mazagazaga. Mbea nini hichi mama? Akasema naachana na hizi mambo. Sema, subiri paroko wako aje, mimi siishigi hapa. Subiri paroko wako. Nikaona ile ni nafasi ya kumdadisi. Nikaanza kumdadisi. Kaambia sasa hivi kwenye mapicha picha yenu huwa mnafanyaje? Aliniambia kitu kilichonifikirisha sana. Akaniambia mathalan kama tunataka kumuua mtu. Sema mnafanyaje? Akasema tunakuwa na msiba. Yaani kama tunavyofanya misiba ya kawaida rohoni na upande wa ufalme wa giza tunakuwa na msiba. Wanakuwepo watu wanaolia, wanakuwepo watu wanaochimba kaburi, tunaweza tukazika hata mgomba au kitu au gunzi la mahindi, kaparua mwindi, tukatafuta na sanda, tukaandika na jina ulilozaliwa na mwaka tunaotaka ufe. Alafu tukawa tunanuiza, tunaapa, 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 tarehe hii ikifika afe, tarehe hii ikifika afe, viapo hivyo, tarehe hii ikifika afe, tarehe hii ikifika afe. Na baada ya hapo tunafanya maibada yetu.
Kwa hiyo unaweza usife ile siku aliyofanya na nini, lakini wakawa wametarget pengine labda ni mwezi wa 10 tarehe fulani. Kwa hiyo kivyovyote hiyo tarehe usiposhtuka rohoni umeenda. Pia tunafanyaga hivyo. Sema na kwenye kufukuzwa kazi au kwenye biashara, sema hata kwenye biashara kama tunataka mtu awe na madeni. Sijasema sasa madeni yako ni kwa sababu umerogwa. Msifu Yesu Kristo. Sasa kuna wengine wanaweza akatoka hapa akasema kumbe haya madeni nilionayo. Unaweza ukawa pengine hauna bajeti ndio maana umejikuta una madeni, vitu gani hivyo. Akasema tunamtengenezea tu chochote kama ni madeni au ni hasara. Afu tunakuwa tunanuiza, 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 tunanuiza. Ehe. Na watoto labda akasema kwa mfano tukitaka tuharibu kizazi cha mtu, yani tunataka huyo baba asiwe na faida na watoto wake au huyo mama asiwe na faida na watoto wake. Wote tunairoga familia nzima, maana yake hicho kizazi kizima, kwamba hao wasije wakawa na maisha mazuri, hao wasije wakawa na maendeleo ya aina yoyote. Kwa hiyo ni maneno tunatamka, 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 maana yake viapo. Sasa cha kukwambia hapa ni kwamba kuna viapo vya aina mbili. Kuna kiapo ambacho kinaweza kikatamkwa na mtu wa familia ya kwako, lakini kinaweza kikatamkwa pia na watu wa ufalme wa giza. Wakatoa kasi, wakatoa hiyo laana, sema kwenye hichi kizazi tunatamka hivi na hivi na hivi na hivi. Mnavyoona kanisa Katoliki lina principle kwamba ili uwe padre kuna hatua unafata, ili uwe mwanandoa kuna hatua unafata, ili uwe mtawa kuna hatua unafata. Ufalme wa giza na wao wanakopi na kupesti, wanabadilisha upande wa giza kwamba okay, nyie mlitakiwa kuwa wakuu, basi muwe vibarua. Nyie mlitakiwa kuwa watu wa aina hii, basi muwe watu wa aina hii. Viapo. Na sangine viapo vinaweza vikatumika hivyo vya kwako tu. Napitia changamoto fulani, nashtukia umejitamkia neno gumu. Shetani analitumia hilo neno kama reference. Ni kama kwa mfano, huwa mnasikia kuna ugonjwa wa familia, kwamba huu ni ugonjwa wa ukoo, kwamba huwa tuna changamoto ya hii afya. Shetani anaweza akatumia ugonjwa ulioko kwenye familia yako kukuua. Kwa nini? Kwa sababu labda chukulia kwamba kwenu kuna kansa. Umekuwa ukawaona kabisa ndugu zako wana kansa. Ukiipata hautashtuka. Kwa nini hautashtuka? Utasema hata baba yangu anayo, hata mjomba anayo, hata nani anayo. Lakini kumbe sio kansa halali. Ni kansa tu pengine ambayo imekuja ili kuweke kitandani kwa miaka kadhaa ili biashara yako idrop. Baba mmoja alikuwa anatakiwa kuteuliwa kuwa mtu fulani hapa Tanzania. Ile scout ya vetting ilipokuwa imekaa, jina lake likapendekezwa. Pia sasa tumfanyie scout kabla ya kumjulisha. Aliugua ugonjwa usio wa kawaida. Baada ya ile vetting kuuliza yuko wapi na wapi na wapi, wakapata taarifa kwamba yule baba anaumwa. Anaumwa. Kwa hiyo hiyo nafasi haimfiti, atafutwe mwingine. Alipopatikana mwingine, yule baba akapona. Nini? Walikuwa wameona kabisa kwamba hatutaki awe kwenye hiyo nafasi aliyopendekezewa. Kabla hajajua Akawa amewahiwa kwamba tunakuwahi kabla haujajua kinachoendelea. Kwa hiyo kuna uelekeo fulani unaoweza ukawa unaelekea vizuri, ukiwa haujui kwamba unaelekea kushika au kuwa kwenye hatima yako, linatokea la kutokea pap.